Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena aliyotupa kuweza kumfanyia ibada ambao ni mfululizo wa ibada za Morning Glory kutoka katika kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle VCCT. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ameendelea kutupa kila siku, nami nianze pia kwa kumshukuru mchungaji wetu kiongozi pamoja na mama Dr. Ruma Nkone pamoja na mama Pastor Joyce kwa kunipa kibali na heshima hii kwamba niweze kuhudumu katika ibada yetu ya Morning Glory katika siku hii ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hiyo. Na moja kwa moja, hebu tuende tusome maandiko tuliyonayo katika siku hii ya leo. Na somo ambalo tutakwenda kuliangalia kabla hatujasoma haya maandiko ni somo linalosema kataa moto wa kigeni. Kataa moto wa kigeni, ikiwa ni mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa nayo katika mwezi huu wa sita katika kanisa letu hili la VCCT. Tumekuwa na mfululizo ya masomo yaliyo na mkazo katika uamsho, katika moto wa uamsho. Na maandiko ambayo tutakwenda kusoma kwanza kabisa ni kutoka kitabu cha Walawi sura ile ya 10, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Biblia inasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto najisi. Tafsiri niliyo nayo ya Kiswahili inasema moto najisi. Tafsiri nyingine za Kiswahili inasema moto wa kigeni mbele za Bwana, ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na ukawateketeza, nao wakafa mbele za Bwana. Tasoma pia mistari yetu mwingine kabla tujaendelea, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zipimeni hizo roho kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mnajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Tuombe. Baba uliye mwema, uliye mwaminifu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku nyingine na wakati mwingine ambao umetupa kuweza kukufanyia wewe ibada ya Morning Glory. Nami Bwana nakuja mbele zako kunyenyekea kwamba umenipa heshima hii Mfalme, nikisihi ukapate kwenda kunitumia tu kama chombo chako. Na e Bwana, maneno ambayo tumeyasoma, e Bwana, ukapate kusema nasi kupitia maneno haya, tukakusikie wewe uliye Mungu na kupokea yale ambayo umekusudia, na kila ambaye anakwenda kusikiliza, e Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu akapokee kitu kutoka kwako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi kama nilivyosema pia awali kwamba tutakuwa tunaendelea na somo linalohusu moto wa uamsho, lakini specifically katika siku ya leo tukiangalia somo linalosema kataa moto wa kigeni. Na kama ambavyo tumeendelea kutamani kutembea katika moto wa uamsho katika mwezi huu, na tunamwamini sana Mungu. Mimi I'm very convinced in my heart kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakwenda kukiachilia, Mungu anakwenda kukitenda katikati ya kanisa as a corporate, lakini katikati ya maisha ya mtu mmoja mmoja. Kila mmoja atakwenda, naamini kabisa kwamba Mungu anakwenda kukifanya, kuona tena mwanzo mwingine mpya kwa habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yetu binafsi, na kuona Mungu akitembea kitofauti katika maisha yetu binafsi. Na tunavyoendelea kutembea katika kumuona Mungu, mara nyingi Mungu tunavyosema kwamba Mungu anatembea katikati yetu, huwa nguvu za Mungu zinakuja na package, the full package of God. Unapokuja kuongelea kwa habari ya nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinakuja na utendaji wa miujiza ya Mungu. Kwa hiyo tukisema kwa habari ya kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yetu, naamini Mungu anakwenda kufanya kwetu, ikiwa ni kwa habari ya uponyaji, ikiwa ni kwa habari ya ndoa zetu, ikiwa ni kwa habari ya familia zetu, ikiwa kwa habari ya masomo yetu, ikiwa ni kwa habari ya kazi zetu, you just mention chochote ambacho Mungu tumemwamini kwamba akatende akafanye. Niko convinced, namwamini sana Mungu kwamba atakwenda kutenda katika mwezi huu. Lakini lazima tufahamu, wana wa Mungu, kwamba Mungu anapokuja na kutembea, Mara nyingi huwa shetani naye anataka kupitia mle mbele. Katika kitabu cha Ayubu tunasoma pale kwamba wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Mungu, shetani naye akaenda akajidhuhurisha mbele za Bwana, akajihudhurisha katikati yao. Kwamba tunapokwenda mbele za Mungu, tunapomtafuta Mungu, mara nyingi sana adui naye hujihudhurisha katika yale makusanyiko ambayo tunakuwa nayo mbele za Mungu, katika kusanyiko kama kusanyiko, lakini wakati mwingine katika ile hali ambayo tunakuwa tunakutana na Mungu wetu. Wakati mwingine tunapokuwa tukikutana na Mungu wetu, shetani naye adui hupenda naye kujipenyeza katika mchakato huo huo ambao sisi tunakuwa nao wa kukutana na Mungu wetu. Ninakumbuka, nitakupa ushuhuda kwa ufupi sana. Kuna watu fulani walikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, wakawa wameomba katika siku kadha wa kadha, na kuhitimisha maombi yao hayo ya mfungo, wakawa wamekwenda kwa ajili ya maombi ya kuhitimisha. Wakawa wamekwenda, wako nje ya mji, wamekwenda katika mlima wa maombi nje, sehemu kwenda kuomba ambako hata hakuna mwanga, ni giza, ni usiku. Wamekwenda, ilikuwa ni kikundi cha maombi, wamekwenda mlimani, na ni mlimani kweli kweli, sio mlimani ambao wakati mwingine tunasema ni mlimani lakini tuko labda sehemu fulani iliyo ya utulivu ya maombi. Wao walikuwa ni mlimani, ni mlimani kweli kweli. Na walipokuwa katika maombi hayo ya usiku, kwa mtu mmoja akainuka katikati yao akaanza kutoa unabii, na alivyoanza kutamka ni kama Roho Mtakatifu ananena katikati yao. Kwa hiyo maneno yakaanza kwamba sikilizeni wanangu, sikilizeni wanangu, mimi ni Mungu wenu ninayewapenda, ninayewajali. Akaendelea kusema sana pale katikati yetu. Kwa sababu ya muda, ngoja nifupishe kwa kusema, akatamka maneno mengi sana kama vile ni ya baraka kwao. Na walivyosikia maneno ni ya baraka, walichokifanya wale watumishi wa Mungu waliokuweko pale, wakachukua tochi walizokuwa nazo, kwa sababu nisema ambao ni mlimani ni giza, wakachukua tochi wakaanza kuandika yale maneno yanayotamkwa. Na maneno yanayotamkwa si maneno mabaya, ni maneno ya kwamba Mungu ninawapenda, ninawajali, ninawafurahia, kazi mnayoifanya ni njema. Wakaandika, wakaanza kuandika. Ilikuwa ni saa 3 usiku, ikaenda saa 4, ikawa saa 5, ikawa saa 6, ikawa saa 7, ikafika mpaka kuna watu wakaanza kuhoji kidogo kwamba huyu ni Roho Mtakatifu kweli anasema au ni kitu kingine? Na baada ya kuanza kuonyesha kwamba wanaanza kutilia shaka katika jinsi fulani, na ile kwa sababu ilikuwa ni roho kamili inayotenda kazi, kuna mtu mmoja ndani ya moyo wake akaanza kuhisi kwamba pana, hapa inawezekana tunachezewa tu, sio Roho Mtakatifu anayeongea. Yule mtu aliyekuwa ni kama ndo anayetoa unabii akaanza kutamka, ambaye ilikuwa ni pepo in actual fact ndani yake, akaanza kutamka, kuna watu wanaanza kunitilia mashaka hapa, kuna watu wanaanza kunitia mashaka, mimi ni Mungu naye nena hapa, na mtu atakayenitilia mashaka nitakwenda kummaliza mara moja. In actual fact wengine wakaanza kuona, wakaanza kama kupata mashaka, je, ni kweli au si kweli? Ni Mungu anayeongea au siye Mungu anayeongea? Cut story short ni kwamba mwisho wa siku wakaja akajua alikuwa ni pepo ndo alikuwa anaongea katikati yao. Ambacho nataka kusema nini? Tunapo wakati mwingine tunapotembea katika nguvu za Mungu, shetani huwa haachi kujihudhurisha naye katika makusanyiko ya wana wa Mungu au katika jambo ambalo Mungu anataka kulitenda na kulifanya katikati yetu. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa makini na kukataa moto wowote wa kigeni katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri sana, ndio maana tumesoma pia maandiko haya ambayo tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura hii ya 4, ya kwamba ni vizuri kuzijaribu roho. Chochote ambacho kinakuja katika huu ambao tunasema ni moto wa umsho, tutakwenda kuona kweli mengi ambayo Mungu atakuwa anayatenda, anafanya katikati yetu. Ni vizuri sana kuyatazama na kuangalia kama yote ni kweli ni Mungu anayefanya na kutenda katikati yetu, isije ikawa wakati mwingine ni adui amejiingiza katika jinsi fulani, ni shetani mwenyewe ametaka kuleta kitu ambacho kinafanana, ukikitazama ni kama vile ni Mungu mwenyewe ndiye anayetenda, ni kama vile Yesu mwenyewe ndio anayefanya. Ndio maana hata katika ukisoma katika Wakorinto ile wa pili anasema kwamba hebu mzijaribuni anasema si ajabu kwa sababu shetani mwenyewe hujijaribu, hujigeuza anakuwa kama malaika wa nuru. Na anasema msikubaliane nao kama mtakuwa mmegundua kwamba anayetenda katikati yenu si Roho Mtakatifu. Anasema katika Wakorinto ule wa pili sura ile ya 11 mstari wa 13 anasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe huwa anaweza akajigeuza akawa kama mfano wa malaika wa nuru. Na ndio maana sasa ni muhimu sana kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo hatutaruhusu moto wowote ambao ni wa kigeni, jambo lolote ambalo litakuwa lina picha ya kimungu lakini sio ya kimungu, kwamba tulikatae. Na pointi yangu ambayo ya kwanza nasema kwa nini tunapaswa kuwa makini na hizo roho ni kwa sababu shetani anatenda kwa hila sana, anafanya kwa hila sana, na mpaka kuna watu ambao wame in actual fact danganywa leo na vitu ambavyo vinaonekana ni kama vya kimungu lakini sio vya kimungu, na kiuhalisia si kwamba walikuwa wanataka kudanganywa, si kwamba walipenda kudanganywa, si kwamba walikusudia kudanganywa, lakini shetani anakuja katika namna ya hila, na hasa katika siku hizi za mwisho. Na ndio maana lazima tukumbushane na tusisitizane katika yale ambayo Mungu anatenda kwetu, tuweze kuthibitisha kwamba hakika ni Mungu anayefanya kwetu. Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, anafundisha na kuwakumbusha kwa habari, anawafundisha kwa habari ya siku za mwisho. Aliwaambia katika mambo mengi aliyowaambia, Mathayo sura ya 24, nitasoma mstari wa 23 na ule wa 24. Katika mengi aliyowaambia katika siku za mwisho, wanafunzi wake walivyomuuliza kwamba siku za mwisho zitakuwaje, alisema mambo haya: wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Mtu akiwaambia Kristo yuko hapa, kuna kitu kimeonekana ni kama Kristo ameonekana, anasema msisadiki. Na anasema mstari wa 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Haleluya. Anasema watatokea makristo wa kwanza wa uongo, na mbili anasema watatokea manabii wa uongo. Na watatokea tu halafu watakuwa ni watu wepesi wepesi. Anasema hapana, watatoa ishara, sio ishara tu. Anasema ishara kubwa na maajabu. Mambo ambayo it's extraordinary. Ukinavyoongea ishara kubwa na maajabu, you are talking of extraordinary, vitu ambavyo vinashangaza, vitu ambavyo vinatikisa kichwa, vitu ambavyo kusema kweli moyo unaguswa. Anasema ndio watakaotokea. Na kwa nini wanafanya hayo? Anasema wapate kuwapoteza. Na anavyomalizia pale anasema ikiwezekana hata walio wateule, hata mimi na wewe ambaye tunamjua Kristo Yesu, ambao tumeteuliwa na Kristo Yesu tunamjua, anasema huyamkini hata hao kama hawatakuwa makini watadanganywa na wao. Kwa nini? Wanakuja na picha inayoonekana ni kama ni Mungu mwenyewe. Unakuja moto ambao unaonekana ni kama moto wa Mungu mwenyewe, lakini kumbe ni moto wa kigeni. Ndio maana ni muhimu sana tukapate kuweza kujifunza na tuwe makini, tusije tukaruhusu ambao si moto wa Mungu mwenyewe ukaingia katikati yetu. Lakini jambo lingine kwamba ni kwa nini ambavyo watu wengine wanaweza kujikuta wanaingia katika moto usio wa Mungu, wanajikuta wanakubaliana na moto ambao ni moto wa kigeni, ni kwa kukosa elimu na ufahamu. Na ndicho ambacho shetani huwa anakitafuta. Watu wanapokuwa hawaelewi. Katika Biblia inasema Hosea ile 4 mstari wa 6, mstari huwa anaupenda sana. Anasema watu wangu wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanakosa ufahamu, lack of understanding. Biblia inatumia neno of understanding. Hawaelewi, hawafahamu yanayowapasa. Na shetani mara nyingi huwa anapenda kutafuta watu ambao hawana ufahamu wa kutosha vizuri kwa habari ya Mungu, na wajielewe vizuri kuhusu Mungu ambaye wanampenda. Huenda na kujaribu kutaka kuwatoa. Na Mungu atusaidie sana kuweza kuwa na elimu ya kutosha. Na in actual fact shetani huwa anaweza akaenda kwa mtu yeyote, hata kama unamfahamu Mungu kiasi gani, anaweza bado akakujaribu kama kweli unamfahamu vizuri, na akataka kuleta moto ambao si wa Mungu katikati ya maisha yako, akataka kuleta moto wa kigeni kwako. Kumbuka aliweza kwenda kwa Yesu Kristo na afahamu kwamba shetani alikuwa anajua Yesu ametoka mbinguni, anajua kila kitu, anamfahamu, na kuanza kumjaribu. Shetani anamjaribu Yesu, Yesu yuko katikati ya maombi, kama ambavyo sisi jana tu tumemaliza maombi ya siku 40 ambayo tumekuwa tukimtafuta na kumwomba Mungu sana. Akiwa katikati ya kutafuta, ni kama anatafuta uamsho, shetani anamfuata Yesu Kristo na kuanza kumwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Moja hapa vitu anavyomwambia jirushe kutoka katika mnara, alikuwa amempandisha katika mnara. Sehemu nyingine anamwambia badilisha haya mawe yawe mkate.
Shetani anajaribu kutest understanding ya Kristo Yesu, anajaribu kufahamu kama anafahamu kweli anachokifanya ni nini. Najaribu kufikiria kama Yesu asingekuwa anafahamu ni nini. Tunachokifahamu kilichomsaidia Kristo Yesu ilikuwa ni maandiko alikuwa nayo, kwamba imeandikwa. Alivyomwambia kwamba amsujudia, akamwambia Yesu, shetani anamwambia kwamba nisujudie nikupe mali zote za ulimwengu huu. Anamwambia imeandikwa, utamwabudu, utamsujudia Mungu peke yake. Alafu badilisha mawe yawe mkate, anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwamba alikuwa analo andiko, alikuwa na ufahamu. Na ndio maana ni muhimu sana kuweza kutafuta kuwa na ufahamu na elimu ya kutosha kwa habari ya Mungu. Kila unapopata fursa ya kujifunza, hebu tafuta kujifunza. Soma neno. Cha kwanza, of course, reference ya elimu itakuwa ni kwa habari ya kusoma maandiko. Soma neno, litakusaidia ilielewe neno vizuri. Soma neno, tenga muda wa kutosha wa kusoma maneno. Unavyosoma neno, husomi kwa ajili ya mtu fulani, unasoma kwa sababu yako wewe mwenyewe. Itafika wakati utajaribiwa wewe kama wewe. Yesu alikuwa yuko nyikani peke yake akiomba, na ndipo alipojaribiwa. Kuna majaribu yanaweza akaja tukajaribiwa kama kanisa, lakini kuna majaribu yatakayokuja wewe binafsi. Uko sehemu fulani umebanwa, uko katika kona, shetani anakujaribu wewe kama wewe binafsi. Itategemea sana wakati huo unalielewaje neno. Wakati mwingine hutakuwa hata na nafasi ya kupiga simu fulani kuuliza nifanyeje hapa, nitendeje hapa. Wakati mwingine utakuwa uko peke yako na utahitaji uwe unalifahamu neno vizuri ili kuweza kujua napaswa kufanya nini. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kusoma neno, lakini kwa kila fursa utakayoipata pia ya kujifunza neno, ikiwa ni katika ibada mbalimbali kama tulizonazo hapa kanisani, ikiwa ni kwa baba, ikiwa ni kwa mama, ikiwa ni kwa vijana, ikiwa ni katika ibada tulizonazo za life centers, ikiwa ni katika ibada zetu za Jumapili, za Ijumaa, kwa kadri unavyopata fursa, nenda ukajifunze neno, yanakusaidia. Hizi tumejifunza pale awali, jamani, shetani huja na kuja na picha ni kama ni Mungu wa kweli. Kuna wakati fulani, naomba nikupe pia ushuhuda huu. Tulikwenda wakati fulani kwenye injili sehemu fulani, na tulivyokuwa tumekwenda kwenye injili hiyo, katikati ilikuwa ni mazingira ambayo ilikuwa ni magumu kidogo huko ambao tulikuwa tumeenda kwenye injili hiyo. Ni eneo ambalo Ukristo haupo kabisa. Na tulivyokuwa tukiendelea, kuna binti fulani akaibuka katikati ya huduma tuliyokuwa nayo, na anainuka anasema kwamba yeye ni nabii, na akaanza kutoa unabii. Na unabii alioanza kutoa pale akaeleza mambo mengi kwa habari ya safari tuliyokuwa nayo. Lakini mwisho kabisa wa unabii aliyokuwa anautoa anasema kwamba mimi Mungu nimeogopa, ili eneo sio rahisi. Tukasema sasa Mungu tena anaogopa? Mungu hawezi akaogopa kitu chochote. Mungu ndiye aliye mkuu. Tukafahamu katika ufahamu tuliokuwa nao na elimu tuliyokuwa nayo, tukajua hapa hapako sawa sawa, hapa hapako sawa sawa, na tukajua kwamba haya huyu anayoyatamka huyu sio Roho Mtakatifu. Lakini la sivyo tungeweza kuchukua kama ni unabii. Na watu leo wanadanganywa wengi sana kwa sababu ya kukosa ufahamu, hawakosa elimu. Na kumbuka, the devil is very strategic. Shetani anajipanga, anapokuja kumdanganya mtu amdanganyi tu kwamba yeye anauweka uongo wake, yani umekaa kiuongo kwamba kila mmoja anaweza akang'amua kwamba huu ni uongo. Siku zote shetani anapokuja anaipa picha ni kama vile analeta kitu ambacho ni cha ukweli, analeta picha ya kitu cha halisia, lakini sio halisia. Itahitaji sana elimu uwe nayo, lakini pia hata nguvu za Roho Mtakatifu hii ambayo Mungu tunamwamini kwamba ametupatia. Tumejazwa Roho Mtakatifu katika mwezi huu wa Pentekoste. Tumeendelea kumwona Mungu akiendelea kutembea, tunaamini kwamba Mungu ataendelea kujaza watu wake, na hiyo ni muhimu sana. Ndio maana hata Kristo Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke Jerusalem mpaka mtakapoipokea ahadi ya Baba, kwamba wawe na nguvu za kuweza kupambana na uongo na hila za shetani ambazo watakuwa wanakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambalo nitakwenda kulitamka kwamba ni kwa nini hasa tunapaswa kuwa makini na hizi roho zidanganyazo na huu moto wa kigeni. La mwisho kabisa ni kwa sababu jinsi ambavyo tumeumbwa, jinsi ambavyo mwanadamu yupo, anapenda sana kutaka matokeo wakati mwingine ya haraka, na wakati mwingine kutofuata ule mchakato ambao Mungu ameuweka. Wakati mwingine mchakato wa Mungu si mchakato wetu sisi.
Kwamba mchakato ule ambao Mungu anataka tuupite, wakati mwingine kwa akili yetu ya kibinadamu tusingelitaka kupita mchakato ule ule, tusingetaka kwenda njia ile ambayo Mungu ametupa na anataka tuipite. Na kwa sababu hiyo tunavyokuwa tunataka the shortcuts, tunataka tusipite njia ambayo yamkini Mungu angetaka tuipite, au wakati mwingine tukawa tunataka matokeo ya haraka sana, pale huwa tunajikuta mara nyingi sana watu wanaingia katika mtego wa kukubaliana na moto wa kigeni. Kuna mtu mmoja tukawa tunajaribu kumsaidia wakati fulani, na tukawa tunaendelea na maombi. Alikuwa anapita katika changamoto ya afya, na tukaendelea kumwamini Mungu kwa habari ya afya yake, tukaendelea kumwombea. Na kwa sababu fulani, wakati kuna mambo mengine ambayo Mungu, kumbuka, hutenda kama Mungu. Tunapokuwa tukiomba sisi tunataka wakati mwingine pale pale udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kama mtu ni kuponya, tungetamani kusema kweli pale pale siku hiyo hiyo, wakati huo mtu akapate kuweza kupokea uponyaji wake, na ndivyo ambavyo huwa tunatamani. Lakini wakati mwingine utendaji wa Mungu huwa unakuwa ni wa tofauti. Hata Yesu Kristo alivyokuwa anawaponya watu, kuna mtu mwingine alitamka tu uwe mzima, mtu mwingine akawa ni mzima pale pale. Lakini kuna watu wengine alikuwa aliwapaka matope akawaambia nendeni mkaoshe katika maji, na walivyokwenda kule kuosha maji wakarudi kwamba ni wazima. Wengine tunafahamu kwa wale wakoma ambao walikuja kwake akaambia hebu nendeni mkajionyeshe kule kwa makuhani, na walipokuwa wakienda kule kwa makuhani na kweli wakapokea uponyaji. Ungalisema kwa nini wasingelipokea uponyaji pale pale kabla hata ya kuondoka? Wakati mwingine mchakato wa Mungu hana njia moja. Mungu huja na kutenda sawasawa na ambavyo angependa yeye mwenyewe. Na kwa sababu hiyo yule kijana tulivyokuwa tukijaribu kumsaidia, labda akaona kama labda mchakato wa Mungu ulikuwa unachukua muda mrefu sana. Akakutana watu wengine ambao wakamwambia, bwana, uponyaji unaweza ukapokea mara moja, uponyaji si unaweza ukafanya nini? Na kwa bahati mbaya sana akawa ameangukia katika watu ambao hawakuwa wazuri kwa habari ya imani, akawa ameangukia katika moto wa kigeni, katika watu ambao katika picha ya kawaida wanaitwa ni Makristo, wanaitwa ni watu ambao wana picha kama ya Kristo Yesu, lakini hakika haikuwa ni watu ambao ni wema kwa habari ya imani ile, na wakawa wamempoteza. Na bahati mbaya sana, bahati mbaya sana inaumiza zaidi, mwisho wa siku akawa amemaliza hata safari yake, akawa amefariki dunia. Na alikuwa anataka labda kupata mchakato fulani hivi wa haraka na apate kuweza kupata jibu la haraka, na huyamkini hakutaka kupata mchakato wa Mungu. Labda kitu mojawapo cha kukumbushana ni kwamba watumishi wa Mungu, njia mojawapo ya kutokukubali moto wa kigeni, kukataa moto wa kigeni, ni pale tutakapokubaliana na michakato ya Mungu anayokuja nayo katika maisha yetu. Kutukubali mchakato wa Mungu, tusitaki kuwa na majibu ya haraka haraka sawasawa na ambavyo tunapenda. Kuna hata watu unaweza kukuta mtu mwingine mko naye wakati mwingine hata kanisani, na kuna vitu fulani ambavyo anavitaka, anaweza akaona kama vile havipokei vizuri pale anapoabudu, hapokei vizuri pale ambapo madhabahu ambayo Mungu amemchagulia akapate kuweza kuabudu. Anatamani labda aende sehemu fulani kwingine, kwamba huko labda atakwenda kupokea kwa haraka zaidi. You have to be very careful unaweza kutenda kufanya jambo kama hilo. Wakati mwingine unaweza ukajikuta umeangukia katika mikono isiyo salama, mikono isiyo sahihi. Katika Biblia tunasoma watu ambao hawakutaka kufuata mchakato wa Mungu. Unaweza kaenda ukasoma kwa wakati wako Samueli wa kwanza sura ile ya 13. Hapa ni sehemu ambayo utasoma kuanzia mstari ule wa 5 mpaka ule wa 14. Hapa ni ambapo Sauli akiwa ni mfalme na kukawa kuna maadui wanakuja kuwapiga wao. Labda tutasoma tu kwa haraka haraka sura ile ya 13 ya Samueli wa kwanza, kuanzia nitasoma mstari wa 5, nitakuwa nasoma kwa kurukaruka kwa sababu ya muda. Anasema Wafilisti wakakusanyika ili kuwapigana na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufukweni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki wa Beth Aven. Na Luka mstari ule wa 8. Akangoja siku 7. Sauli alikuwa anangoja siku 7 ili Samueli ambaye alikuwa ndio nabii aje aitoe sadaka ili kutafuta msaada wa Bwana kwa kadri ya muda uliowekwa na Samueli. Samueli aliweka siku 7, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea.
Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Alijishurutisha yeye mwenyewe, anasema akaamua kutoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa maana nyingine alitoa ni moto wa kigeni, kwa sababu mchakato ambao Mungu alikuwa ameuweka, sheria aliyokuwa ameiweka Mungu ilikuwa ni lazima nabii wake aje aitoe, kuhani wake aje atoe ile sadaka, na hapo ilikuwa lazima Samueli ndo aje aitoe ile sadaka. Kutokana na kutaka shortcut kwa Sauli, akaitoa ile sadaka. Tukitaka shortcut katika maisha, mara nyingi sana tunajikuta kwamba tunadumbukia katika mitego ya kukaribisha moto wa kigeni katika maisha yetu. Hebu tuache michakato ya Mungu jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekusudia katika maisha yetu ikatokee sawasawa na yeye apendavyo. Mfano mwingine mzuri uko katika kitabu cha Kutoka sura ya 32, unaweza kwenda kusoma kwa wakati wako naye, kutoka mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho 35, ambapo Musa amekwenda katika maombi mlimani, huku chini ameachwa Haruni pamoja na wana wa Israeli. Wakati huo walikuwa katika safari yao ya kutoka Misri kwenda katika nchi yao ya ahadi Kanaani. Musa amechelewa kule mlimani, huku chini wana wa Israeli wamemshurutisha Haruni. Haruni anakumbuka, anakubali, anasema leteni dhahabu zenu. Wakatengeneza ndama wa dhahabu wakaanza kumwabudu, kwa sababu wakasema huyo Mungu tu ambaye Musa ametutaarifu, Musa ametuambia huyo Mungu inaonekana sijui labda Musa amekwenda huko mlimani, labda amefia huko. Wanashindwa kusubiri mchakato wa Mungu na wakatengeneza ndama wa dhahabu. Musa baadaye anakuja kurudi, anakuta tayari wamekwisha kutengeneza ndama wa dhahabu. Na akiwa kule kule hajarudi, Mungu kwa sababu alikuwa anawaona, Mungu alimwambia Musa anakwenda kukimaliza kizazi chote hiki. Musa akaomba rehema kwa Mungu na Mungu kweli akawarehemu, akawa hajawamaliza. Lakini alivyorudi bado walipigwa tauni, watu walikufa wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu walikaribisha moto wa kigeni, walikaribisha Mungu ambaye sio wa kweli, nguvu ambazo sio za Mungu zikapate kuweza kutembea katikati yao, na watu wengi walikufa. Kumbuka hata huku tulivyosoma kwa habari ya Samueli, ile Samueli hiyo ya kwanza sura ya 13 kwa habari za Sauli alivyotoa ile sadaka. Samueli alimalizia kwa kusema, mstari ule wa 13 wa Samueli wa kwanza sura ya 13 hiyo, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Naomba niishie tu hapo, hautadumu. Kwa nini? Kwa sababu amekaribisha moto wa kigeni. Unavyokaribisha moto wa kigeni katika maisha yako, gharama yake ni kubwa. Gharama yake ni kubwa. Ashukuriwe Mungu kama atakupa hata neema ya kurudi katika Mungu wa kweli, ukapata kuweza kutubu na kutengeneza. Wengine hata wamepotelea kule kule kabisa. Iko gharama kubwa. Kwa wakati wa Musa hapo tumesema kwamba watu waliangamia wakafa. Na wakati huu tunasema kwamba hapa kwa habari ya Sauli akawa amenyang'anywa ufalme wake. Baada ya hapo tunafahamu kwamba hakuwa na ufalme tena, kwa sababu alikwenda kinyume na kusudi la Mungu. Ninapokwenda kumalizia, fahamu kwamba iko gharama kubwa kama utaukaribisha moto wa kigeni katika maisha yako. Tumesoma katika ile kitabu cha Walawi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, wale watu wawili ambao Nadabu pamoja na Abihu ambao ni wana wa Haruni walivyotoa moto wa kigeni, walivyoleta moto wa kigeni mbele za Bwana, moto wa kweli wa Mungu ulishuka kutoka juu ukawateketeza pale pale. Nachotaka kukisema ninapomalizia ni kwamba usiukaribishe moto wa kigeni katika maisha yako. Kubali mchakato wa Mungu. Taka kuendelea kujifunza kwa habari ya kutembea na huyu Mungu wa kweli. Nataka kumfahamu Mungu zaidi ili usije ukakaribisha moto wa kigeni. Na pale ambapo unataka kuzijaribu roho, usiamini kila roho, ijaribu kila roho inayokuja kwako. Na ndio maana hata ni vizuri Moto unapokuja wa uamsho, kumbuka sio ndani ya VCCT peke yake inakwenda nje ya VCCT, wala sio ndani ya TAG peke yake, yamkini kaenda mpaka nje ya TAG uamsho unapokuja. Na sisi tunataka kushirikiana na mwili wa Kristo. Hatutataka kuwa confined ndani ya VCCT, hatutataka kuwa confined kufungwa na ndani tu ya TAG, ila tunataka kufanya kazi na kanisa na mwili wa Kristo. Kwa hiyo lakini tunapokwenda kule lazima tuwe makini sana kwamba ni nani tunayetenda kazi pamoja naye, ili tusije tukajikuta hata wakati fulani tunaanza kujiingiza na kuanza kushirikiana na moto ambao ni moto wa kigeni. Pale ambapo tunataka kushirikiana na watu wengine, ni vizuri tukazipima zile roho. Tumejifunza, tumesoma maandiko katika ile waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 kwamba tuzijaribu roho, zijaribu roho yoyote ambao unataka kushirikiana nayo, ili usije ukajikuta kwamba unaleta moto wa kigeni katika ile neema ambayo Mungu ameshatuachia, kwa sababu Mungu amekwisha kutuachia neema ndani yetu. Tusimame katika nafasi yetu, tukautunze huu moto ambao tunaupokea katika madhabahu hii ambayo Mungu ametupa kumwabudu yeye, na tukamwone Mungu akijidhihirisha katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lake. Na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Basi napokwenda kumalizia, nitakwenda kufanya maombi, lakini kabla ya kufanya maombi ni kuombe tu pia kwamba hebu toa sadaka yako vizuri katika jinsi ambavyo katika skrini yako itakuwa inapita hapo, jinsi ya kuweza kutoa sadaka yako electronically, na Mungu akubariki utakapokuwa ukifanya hivyo. Napokwenda kuhitimisha maombi yangu ya kipindi hiki cha leo, nitakwenda pia kuombea na sadaka ambayo umeitoa au ambayo utaitoa, Bwana akapate kuitakabari. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwema, ni mwaminifu Mfalme. Tumeuona Bwana mkono wako na tunaendelea kudhihirisha nguvu zako na uweza wako Bwana. Asante kwa ajili ya moto ambao Bwana unauachia katikati yetu, moto wa uamsho. Na asante kwa kuwa leo tena unaleta neno kwetu kwamba tukapate kukataa moto wowote ambao sio wa kwako, moto wowote wa kigeni, moto usiotoka kwako, kitu chochote ambacho si kinachotoka kwako, nguvu zozote, ikiwa ni ishara, ikiwa ni chochote ambacho si cha kwako wewe Bwana. Baba, utatusaidia. Na mtazamaji ambaye mfalme anafuatilia kipindi hiki, utampa neema e mfalme kuweza kukubali mchakato wako Bwana, njia zako Mungu, mapito ambayo wewe mwenyewe utataka tupite e Bwana, utampa kila mmoja mfalme neema ya kuweza kukubali kutembea katika njia hizo, ili katika yote wewe Bwana ukapate kuinuliwa na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya watu wako wote mfalme, na hata sadaka ambayo e Bwana wamekutolea watu wako, ninakusihi ukaitakabali hiyo sadaka iwe manukato mazuri na ukumbusho mbele zako. Na siku ya leo e Bwana ukapate kuwabariki watu wako. Tunaitamkia baraka siku ya leo, siku yote mfalme, watu wako wakapate kuona mkono wako. Utukufu na sifa ni vyako liye Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme, amen.